Tunaanza mtu wa kwanza mwenye alikuwa mwa hiyo réunion secrète yenye waliingia leo Nord Kivu, palikuwa Joseph Kabila Kazembere Kanambe, mtu wa kwanza. Palikuwa ye peke Nangaa, mtu wa pili. Palikuwa Bisimwa, mtu wa tatu. Palikuwa Makenga, mtu wa ine. Palikuwa general chef d'état major wa jeshi ya Uganda, naye alikuwa mule. Mulikuwa vile vile na defense force, manake mwenye ko chargé na defense, general mwenye ko chargé na defense wa jeshi ya Uganda, na yeye alikuwa mule vile vile. Sasa hawa watu wote wenye nilitaja hapa, hawa ndio watu wenye kwanza vichwa vilihudhuria kile kikao secret kenye waliongea kwanza ava Joseph Kabila aje atoe neno fulani kwa raia na kwa serikali ya Kongo. Hao ndio watu waliingia. Sasa mambo waliongea ni mambo gani? Mambo waliongea ni mambo kama na haya. Neno ya kwanza waliongea, mkubwa wa majeshi ya Rwanda alimwambia Joseph Kabila Kazemberere Kanambe kusema kama sisi tulishakuwa tayari na matatizo, tulishakuwa tayari na vikwazo, kwa hiyo tunatakiwa tuondoke muardhi ya Kongo. Munifate mzuri. Generale wa majeshi ya Rwanda alimwambia Joseph Kabila na chama chake na watu wake kama ndugu Kabila, sisi tayari tulishakuwa na matatizo, tulishakuwa na vikwazo, na Marekani inasema tuondoe majeshi yetu muardhi ya Kongo, na M23 vile vile nayo itoke na AFC yote iondoke. Njo pointi ya kwanza mkubwa wa majeshi ya Rwanda alimkabidhi Joseph Kabila. Naye vile vile mkubwa wa Uganda mwenye anashimamia majeshi, ministre wa majeshi wa defense, akamwambia vile vile naye Joseph Kabila, hata na sisi kule kwenye tuko maituri mawapi tulishaambiliwa vile vile tutowe majeshi yetu, na sisi majeshi yetu tayari yalishaondoka, yalishaanza kuondoka. Kulishaondoka jeshi 2850 ndio ilishaondoka. Hiyo ni kinywa kutoka kwa ministre wa defense wa Uganda. Mkumbuke hapa mambo yenye nani general wa Rwanda alimwambia Kagame eti tayari Marekani ilishawaambia waondoke, na wao walishakuwa tayari kuondoka, hawataki tena kupigana vita. Twende sasa na habari nyingine ya kufata. Plagani sasa wakapanga, wakaambia bwana Kabila Kanambe Kazembere, jinsi sisi tunataka kuondoa majeshi yetu muardhi ya Kongo. Wanyarwanda hawa sasa wanaanza kumwambia Kazembere Kabila Kanambe, jinsi sisi tunataka kuondoa majeshi yetu muardhi ya Kongo, sasa tufanye uwezekanavyo gani au tufanye pla gani ambayo wewe utaweza ukaonyeshe raia kusema kama labda wakuoneke ulikuya kuleta amani mu Nord Kivu na Sud Kivu, haukukuya kuleta vita. Na kupitia haya maneno tutapanga, raia ikishaona haya mambo yanatokea, alafu raia itakupenda na itaona kama kumbe weye njo mkubwa wa amani, wewe njo lileta amani Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa hiyo labda watamuchukia yeye Tshilombo Tshisekedi kupitia hayo mawazo au kupitia hii kazi au hivi vitendo ambavyo tutaweza tukapange, raia itaweza ikakupende zaidi na kumchukia Tshisekedi. Kisha pale tutaweza tukaangalie namna ya kupiga kudeta, kwa sababu kudeta ikishapigiwa watayua tayari kama ni wewe ulileta amani Nord Kivu na Sud Kivu, raia haitagumuka au jeshi haitagumuka, watafata maelekezi na watakuheshimia kwa sababu tayari amani ilishaingia.
Tuendelee na pointi sasa. Ikakia kuonekana wakakubaliana, Kabila akakubali majeshi yote na Makenga akakubali majeshi yote yarudie, bote batoke mu ardhi ya Sud Kivu na Nord Kivu, baende bajikwense mupaka Bunagana. Njo jinsi walikubaliana vile, waende wajikwense Bunagana. Kisha ikaonekane kama Kabila ndiyo mwenye alikuya kuondoa majeshi yote ya wa M23 na wa AFC kuwatosha Nord Kivu na Sud Kivu na kuleta amani mwa hizo maeneo mbili na taja na kwenda Bunagana. Alafu raia itaona kama Kabila ni mtu wa muhimu sana, Kabila ni mtu wa maana sana. Tunaendelea. Kisha wakamwambia Kabila, kiongozi wa majeshi ya Rwanda akamwambia tena Kabila mule mule ndani, akamwambia sasa, wakati wanajeshi watatoka wa rebele au wa M23 na wa AFC, wakati watatoka Bukavu na Nord Kivu waelekee kule Bunagana. Sasa inatakiwa wewe Kabila usitoke tena Bunagana, inapashwa ubakie Bunagana na ujitangazishe kama wewe ndiye mwenye unataka endelesha maongezi na serikali ya Kongo kwa kuleta usalama mu Kongo mzima.